Okay, guys, I think Milly wa Jesus and their husband, they are not normal people, honestly, and their friends actually. Because tell me why I'm seeing a video, not a video, at what they have invited their friends for a baby face reveal. Na friends wamekaa chini, I mean over 30 year olds wamekaa chini, wanaangalia video kwa screen ati ya baby anarevealiwa, face ya baby ikirevealiwa, and they are like, "Wow, wow." Kwani hamna kazi ya kufanya huko nje? Hey.
Guys, ogopa wa Kenya. Hey, Milly wa Jesus walikuwa na face reveal ya mtoto wao. Sasa wacha niwaambie. Milly wa Jesus akaanza kulia akionyesha watu mtoto. Eish, ametusiwa, ametusiwa. Yaani wewe ndio umezaa mtoto ni wako, alafu unakuja kutufekia hapa ati ni kama wewe pia ndio unamuona mara ya kwanza. Na umekuwa na yeye. Hebu niwasomee hizo comments muone vile ametusiwa. Kama huyu naona amemwambia machozi ya takataka, wewe pia ulikuwa unaona mtoto wako for the first time. Haya, ona anakaa tu ile kinembe yake yenye tulionyeshwa social media, wangeachana tu na face ya mtoi juu ona sasa tumekumbuka kinembe. If being irrelevant was a person, imagine no one is interested with your baby's face. Hai, mnaudhi. We, na hii face reveal ina maana gani? Mtoto ni wenu, mnaturevealia ndio tufanye, tutafanya. Hehe. Ati kama pia yeye alikuwa anaona mtoto wake for the first time, ni weni. Wa Yesu familia, mtatuonyesha mambo haki. Milly, grow up, huku nje watu wako na watoto, mama na waringi na kujililisha. Mimi shida ya hawa. I have an issue with their friends. The way they got surprised, you would think they have never seen their baby. Watu wazee na mambo za kitoto. Hata mimi nashindwa analia nini, kwani hukuwa unaona mtoto. Mwingine na yeye alipiga duru. Iscariot family wao hulia hata bila sababu. Sasa walai mimi mnanishangaza wae. Is she crying? She has been breastfeeding the baby, the same baby. Or there is another father out here, she did not want him to see the baby. I don't understand. Kenyan Jesus has been weeping daily while Jesus Christ wept once. Aki mnabo, be mature once. Siku hizi mna overdo mambo mpaka mnabo. It was nice, mama, stop crying, we live differently. People in their 30s already na wako na utoto. Mtu umeshinda na yeye tangu azaliwe kwako pia ni surprise. Yaani mnatuonyesha mambo hapa Kenya. How much life has changed as long as it's not bringing money, the rest is nonsense. Wa Jesus na Kanyari same WhatsApp group. Kilio cha nini ama haamini anaonyesha watu? Kwani alio uchungu wa kuzaa kila mwaka ujina mtupu? But honestly, analia nini sasa? She was actually seeing the baby for the first time on her behalf. Sasa machozi ilikuwa ya nini jamani? Even the original Jesus wept once. Hii yenu imezidi. I have a question. Who the hell is your Jesus? The husband be like, ndo ubaba mafala, how do you trust a stranger and sire for him? Faking everything. Why screenshot my part? Content creation is not for the weak. Hata yeye ilikuwa first time kuona mtoto wake, that's why she was crying. Honestly, analia nini?
Should also reveal his kinembe. She's humble, you have humbled yet with comments enough. But why was she crying, to be honest? Well, that is your baby Milly. If you want to cry, cry, mama, 'cause is what you feel deep inside your heart. Huh. Content zao ni za kuzaa na kuonyeshana face reveal. Milly was celebrating the goodness of the Lord, so let her do the way. Wacheni za ovyo. Kwani tangu umuzae alikuwa amefunikwa uso? Ndio unamwona leo? Mbona unalia? And you have been seeing the kid daily. Milly alilia machozi ya joy, sio kumourn. Mwanamke ni machozi. Hiyo ni ufala tu. Baby face, kwani wengine wako wote hatuna face ama hatuna watoto? Just asking. Watoto wao hukuwa different na wetu. I don't understand. Na wenye wetu hawaonekani, tufanye nini sasa? We? Kuna monitoring spirits huku kwa social media. Ona vile Size 8 amejiambu after ishless posting private life. Haamini amemwonyeshana kwa watu na venye wana roho funny funny. Huyu ndio tulionyeshwa hata akipushiwa kwa labor ward. Na tuonyeshe uso yake leo. Tunaona huyu na anafanana na watoi wangu tu. Watoi wengine tu. Sasa watu wa Kenya ni funny, if hauko proud ni mtoi wako, achana na wengine bana. Mtu afanye chenye anataka. Guys, si pesa inasumbua huku nje jamani. Hata yeye ndio ameona mtoto wake ama. Imebidi nicheke. Watu wakiwa na pesa wanafanyanga kama watoto. Analia nini na mtoto ni wake alizaa? Watu watafute content ina make sense. Nao mabeshte wake wamebeba ufala sana. Mnabona hii kulia yenu. Hawa huwa kiakili ai kidogo hapana. Sasa analia nini? Mtoto ndio atalia ama ni yeye? Hizo matakataka zake za machozi hatutaki kabisa. Utatuonyesha mtoto wako of which hujalazimishwa, then unaanza kulia seriously. Hii social media can destroy your moods. Vitu zingine za familia mtu ajaribu kuzifanya tu family, not social media. Ona sasa Milly yale anapitia. Pole Milly. Machozi ni mara mbili, ya furaha na shida. Hii yake ni gani jamani? Anakopi tabia za wazungu. She was like, wacha nijiforce kulia ndio ni trade vizuri. We, vitu zingine tuachie wazungu. Enyewe hiyo ni ya kujifanya. Si basi day ya kujifungua alilia maziwa. Mwache kutuona ma. Lakini huyu mumama anasinya. Si alikuwa anaonanga mtoto. So machozi ni ya nini? Anaboa sasa. To. So guys, acheni tumalizie hapo. Niambieni nyinyi mnaweza ambia Milly aje alikuwa anajifanya ama ako sawa.